Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako, umeamkaje? Mimi alhamdulillah, namshukuru Allah. Sasa ndugu yangu, kilichonikuta mimi nilienda kazini. Ndani ya kwenda kazini, nimefika kazini, nimekaa wiki moja, wiki mbili kasoro siku tatu, akameletwa mfanyakazi wa contract. Yule mfanyakazi wa contract tumekaa naye akiwa anaangalia mazingira, jinsi ninavyofanya usafi, ninavyopika. Haya, na yeye amekaa. Alipofikisha wiki mbili, madamu akaniita akaniambia, Habiba, ilikuwa siku ya Jumatatu, akaniambia Jumanne tutaenda huko, baba yenu ana nyumba nyingine huko. Nikamuuliza tunaenda wote? Yani nikiwa namaanisha na yule mfanyakazi. Akasema eh. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kama laiti ingekuwa ni peke yangu wala nisingeenda, ningemwambia nirudishe ofisini, nyie mwende. Basi ilipofika Jumanne ile tukaamka asubuhi, tukakusanya vitu tunavyotakiwa kwenda navyo. Akatoa deli lile ambalo anawekeaga maskirimu, tukapewa, akatoa kuku, samaki, nyama, makorokoro yote yanatumika kupikwa. Akatoa, tukafunga. Ilipofika saa 4 tukaondoka. Kutoka hapo tulipotoka mpaka kwenda huko tunapofika masaa 4. Tukaingia, tulipofika kweli nyumba ipo mashallah, nyumba kubwa, mbele kuna mafremu, watu wanafanya biashara. Hayo mafremu wanauza vyakula, mapiza, manini, nikaribia na bahari. Basi tumefika, ndani ya kufika haya hatukuweza kupika pale chakula, ikabidi wakaenda kununua chakula hotelini. Tulichokifanya, tulianza kupewa kazi ya kuanza kusafisha nyumba, maana nyumba haina mtu, maana wanaendaga wanakaa kama ni wiki, wanarudi mjini, na maana wanapokuwa wanaenda kule ndio nyumba inapokuwa inasafishwa. Unajua nyumba ikiwa haina mtu, tulikuta nyumba ni chafu, tukaanza kukokonoa, tumekokonoa. Sasa ndani ya kufanya tuko tunafanya usafi, yule mwenzangu kidogo hakutulia. Toka tatu tulivyokuwa huko, alipofika tu ile siku ya kwanza, nimemkaribisha nikampokea, haya chumba tunapolala ni huku, ameoga, amekunywa chai, amemaliza. Dada akaanza, mara kapita huku, mara kaenda varandani, mara kafungua chumba kachungulia, mara kafanya hivi, mpaka nikasema, nikamwambia we hauna hofu ya kuhofu kuwa nyumba inaweza kuwa na kamera, wakaja wakakuona unapopita pita nyumba ya watu? Akasema hamna kamera. Nikasema nyumba zingine si mpaka kamera waweke juu, wanaweza kuwa kamera wanayo kwenye chumbani kwao, au kamera ni simu zao hizi, au unaweza kumwona amevaa saa, wewe ukaona ni saa, kumbe ni kamera, kwa sababu haiwezekaniki mtu jumba kubwa kama hili, zito kama hili, lenye thamani, mtu akose kuwa na kamera. Akasema haya basi, tukafagia. Yeye akapewa kazi ya kuwa anafagia vyoo vyote vya ile nyumba, mimi nikaa nafagia vyumbani. Nikaanza chumba cha madam, naye akaingia chumba cha choo cha madam akanasafisha. Tumesafisha, tumeshasafisha, tumemaliza, tukaingia chumba cha mwanaume, maana mke na mume hawalali pamoja, washatengana, ni watu wazima lakini wametengana, hawalali pamoja. Huku tulipotoka kila mtu ana chumba chake, na kule tulipoenda kila mtu ana chumba chake. Haya, tukatoka tukaingia chumba cha mwanaume tukasafisha. Yeye akasafisha chooni, mimi nikasafisha pale chini na kutafuta ma dressing table. Haya, katoka hapo nikaingia varandani, varanda kubwa, maana kuna varanda tatu. Nikasafisha, naye akaingia choo kingine. Haya, palipobakia tunamaliza, tukasaidizana. Tulipomaliza hapo tukatoka tukaambiwa tuende jikoni. Sasa kile kitendo cha kwenda jikoni, mimi niko naanza kufuta juu juu pale karibia na jiko anapopikia, Yeye akauliza, akahitaji mobu kwa niaba ya kupigia deki chini pale, ya kukoropea, kupiga maji na kufuta. Akaambiwa panda hapo juu, maana ukifungua tu mlango hivi ndio unaingia mle ndani barazani, maana mbele kuna mafremu. Mkono wa kushoto ndio kuna ngazi unapandisha unaenda huko juu. Ina maana huko juu kuna mlango, kisha ndio unatoka kabisa juu, ukisimama unaona nyumba zote za Omani. Basi na kweli ukisimama hapa mlangoni ndio unafungua mlango, ukitupa jicho hivi unaona fagio zile pale zimesimamishwa. Yule binti akaenda mpaka pale kwa niaba ya kuchukua fagio. Vile sasa ambapo hakutulia, alipoenda, alipopiga jicho mbele, akaona mbele kuna milango miwili. Ina maana kuna mlango wa kutokea kule nje na kuna mlango, kuna chumba kingine. Haya, yule binti si achukue ule fagio ashuke, ile mobu ashuke. Dada akaenda mpaka kule kwenda kuangalia ajue chumbani kuna nini, au ule mlango mwingine ukifungua unatokea wapi. Akaanza akafungua ule mlango, akatoka akaona nje, akaaja akafungua ule mlango mwingine. Dada Asia, ule mlango alivyofungua, alichokikuta kule, yeye na Mola wake, alitoka moja kwa moja, hata ile mobu hakuweza kuichukua. Ananiambia Habiba, taali shufi, taali shufi. Nikasema la. Nikamuuliza kuna nini? Ananiambia kuna shaghala thinina, shaghala thinina, wamekalishwa chini, wamekalishwa chini, alafu mbele wamewekewa sinia, alafu kuna fulusi wagidi. Sasa yule mama ni mtu mzima, kama aliona kwenye mitambo yake, kama alimsikia jinsi alipokuwa anahadisia, ndugu yangu mimi na wewe hatujui. Yule binti haya, tukaendelea kufanya usafi. Mara yeye akaitwa, kuna majilisi nyingine ina choo, aende akasafishe. Alipoenda kusafisha akamaliza, akaambiwa jiandae, chukua begi lako, unatakiwa uende ofisini wakupeleke ili ukarekebishe bataka. Huku bataka iko sahihi, ila alimuongopea hivyo. Sasa chumba tunacholala kiko kwa nje, ambapo unatoka hapa tulipoingilia, unakata kona mkono wa kulia, unaenda ndo kuna chumba chetu cha kulala. Halafu mbele ya chumba cha kulala huko kuna geti lingine ambalo unatokea barabarani kule unaenda kumwaga taka. Lakini hiyo nyumba yani iko katikati ya mtaa, mbele kuna barabara kubwa na nyuma kuna barabara pia. Ni ya mtaa, lakini pia na yenyewe ni kubwa, lakini hii ya mbele ambapo ndo kuna maframe ndo kubwa zaidi, ambapo magari kila wakati yanapita. Dada, kumbe yule mama alishapiga simu, ni mtu ambaye anamjua, gari likaja mpaka huko nyuma huko ambapo ni uani, kama vile sisi Tanzania tungekuwa tunakaa kule nje kwa uani, lakini fence imezunguka nyumba yote. Basi tukakaa, gari likaja. Sasa mimi nikaa nimetoka, nikaa nimeingia mle chumbani na kwenda chooni. Sasa nyumba ni ya chini, sio ya juu. Sasa ukiwa chooni, watu wa nje unawaona, ila waliokuwa wenyewe nje wao hawakuoni kwa sababu dirisha ni refu, ila wewe unawaona mwanzo mpaka mwisho. Aisha akatoka na begi lake, akatolewa, akaingizwa mpaka kwenye gari. Ina maana ile kuingizwa kwenye gari ni kama labda mimi nijue kweli yule Aisha anaondolewa. Asia, haikupita dakika 5, kama zilizidi dakika 5, mimi nimesimama nikiwa chooni naangalia Aisha anaondoka, jinsi tulikuwa tayari tushazoeana, japokuwa hatuelewani lugha, lakini Mambo mengine nilikuwa nasikia na yeye nikisema alikuwa ananielewa. Basi kaingizwa mle, gari likawa limesimama, kaingizwa kama dakika 5. Dada Aisha katolewa, Aisha hajiwezi, wamemtoa, wamemnyanyua, mdomoni wamemtia kama ni plasta, kama wamemtia nini. Aisha wamemnyanyua, wakapita mlango ule wa kule, wakaja wakampandisha mpaka kule juu, wakampeleka mpaka kule juu kwa kile chumba alichoenda. Hivi nazungumza, Asia, yule binti tumemwacha kule. Mpaka jana mimi narudi huku nakuta zile nguo zake. Asia, akili mimi nilichanganyikiwa mpaka nafika hapa kwa Baba Lekisi siamini. Baada ya hapo, kabla hatujaja, kilichofuata yule mama kama alijua kana kwamba labda mimi najua nimeambiwa, labda naweza nikasema, yule mama siniwekee sumu nini kwenye tambi. Mungu, rehema za Allah. Unajua tena ukiwa umevaa soksi kwenye taili hizi unatembea mtu hakusikii. Sasa narudi na kuja niingie jikoni, nimeshapikia chai ile jana asubuhi, nimeshapika chai, nimemaliza, nimewapelekea, nimebakisha tambi kidogo kwenye sufuria ili nije nile. Dada namkuta yule mama yuko jikoni, dada kashika kwenye mkono wa kushoto kashika karatasi unaunga unga, kachota katia kwenye tambi. Naingia vikashtuka, mimi nikajifanya kama vile sikuona kile alichokifanya. Yule mama akaanza yani kama vile kupata kiwewe. Anambia umepeleka spuni, umepeleka uma. Nikamwambia mbona vyote ni madam nimepeleka. Mara anasema hiki, mara anaacha hiki. Zile tambi sikuzila, nikachukua nikaziweka kwenye mfuko wa zubala. Hivi nakwambia toka jana sina nilichokiweka tumboni. Kuanzia hapo kila kitu nilikuwa najua tayari kimetiliwa sumu juu yangu. Baada ya hapo kuna mtoto wa babangu mdogo yuko huko anaitwa Fatuma. Ndani toka ile Jumanne tulivyoenda nikawa hatuna internet, si niko online, sina wifi, sina vocha na sio kawaida. Akasema mbona dada sio kawaida yake ndo kunipigia simu, ndo kuniuliza dada vipi. Nikamwambia ndugu yangu umenipigia simu, hii yote ni rehema ya Allah. Ndugu yangu ninaomba sasa hivi nisaidie, piga simu kwa Baba Likisi mwambie nimefiwa na mtoto wangu wa kwanza, Mungu anisamehe ili nipate kutoka huko. Ananiambia dada kuna nini? Nikasema atakuwa hadithi mimi nikirudi.